La kwanza kabisa nitoe pole kwa ndugu yangu Lissu, na niombe Watanzania wote tumuombee afya njema, aimarike na apate afya njema. La pili nionyeshe masikitiko, ni laani tukio hili la shambulizi la aina hii, ambalo ni shambulio baya baya kabisa kutokea, na limetokea kwa viongozi wetu, tena wakiwa kazini, kwamba bunge linaendelea. Na niseme tu kwa sababu zozote zile, ziwe za kisiasa, siasa za aina hiyo hatujazoea, ziwe za hujuma, hujuma za aina hiyo hatujazoea, ziwe za ujambazi tutapambana nazo, na ziwe za ugomvi tutapambana nazo. Na sisi tutakachofanya, nimeelekeza niliposikia tukio hili na nilipofika hapa nimeelekeza polisi waweke vikwazo maeneo yote yanayotoka hapa Dodoma, njia zote za kutoka hapa Dodoma. Lakini pia waimarishe ufuatiliaji kwa njia tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba wahalifu hao ambao wamefanya vitu vya aina hiyo wanatiwa mkononi na mkono wa sheria na kuweza kufikishwa katika mkono wa sheria. Nirejee kusema kama wizara, kama serikali tunalaani tukio hili, na ni tukio ambalo halikubaliki, na ni kwa sababu zozote zile ni tukio ambalo sisi kama serikali hatuwezi tukaruhusu na hatuwezi tukaona likiendelea, na tutasaka kuhakikisha kwamba hao ambao wamehusika wanakamatwa ili mkono wa sheria uweze kufuata mkondo wake. Sababu za aina yoyote zile, haya ni maelezo ya awali. Tutaendelea kufuatilia na punde kadri tutakavyokuwa tunapata taarifa ama tunapata utekelezaji wake umefikia wapi, tutawaarifu rasmi. Lakini kubwa ambalo niliona katika hatua hizi za awali, niliona nitoe pole kwanza, niwaombe Watanzania wamuombee ndugu yetu Lissu afya imarike. Lakini la tatu, pelekwe ujumbe huu kwamba kwa sababu yeyote ile, hili ni jambo ambalo halikubaliki, ziwe sababu za kisiasa, ziwe sababu za kijambazi, ziwe sababu za hujuma, ziwe sababu za ugomvi, waliofanya lazima tuwasake na tuwafikishe katika mkono wa sheria. Kwa nimeelekeza vijana wasambae kwenye njia ambako njia rasmi, barabara zinazotoka mkoa wa Dodoma ama katika njia zingine wasambae kuweza kuhakikisha kwamba wanasaka wahalifu wa aina hii ambao wanataka kuharibu jina la nchi yetu na kuingiza nchi yetu katika mambo ambayo haijawahi kuzoea na wala haijawahi na wala haikuwahi kutarajia kwamba inaweza ikawepo mambo ya aina hii ya mchana kweupe kiongozi kushambuliwa kwa jambo la hatari la aina hii ambalo kimsingi ukiangalia, ukielezewa na ambao wamefika kwenye eneo la tukio na picha tunazoziona, utaona kwamba ni mpaka hivi tunavyoongea ni Mungu kamsaidia kwamba wao hawa watu hawa hawakuwa na nia njema hata kidogo. Kwa tutawasaka, na ni jambo ambalo halikubaliki kwa sababu linapaka matope nchi yetu na linaharibu hali ya usalama ya viongozi na wananchi wake. Binafsi mimi ni ndugu yangu, na kilichokuwa kinajulikana tu ni kimoja kwamba yeye ni mtu radical, na akishakuwa radical hivyo alikuwa anasema hapa nitakuwa naudhi watu hivi na hivi, lakini sisi tunasema kwa sababu ya aina yeyote ile, sababu ya aina yeyote ile, tukio la aina hii halikubaliki, na sisi kama serikali hatuwezi tukakubali nchi yetu ikapakwa matope ama serikali ikapakwa matope. Tutapambana na waliofanya matukio ya aina hii, waliofanya tukio la aina hii ili waweze kufikishwa katika mkono. Kwa hiyo baada ya kuwa tukio limetokea, nimeelekeza watu wetu wachukue hatua. Watachukua hatua kuwasaka hawa, lakini watachukua hatua pia kuimarisha usalama kwa sababu ya tishio la aina hii kama ambavyo umesema.